We have one angle.
Idadi ndogo ya wanafunzi katika darasa hili la shule ya msingi ya Enkolile, kaunti ya Kajiado. Ukitazama kwa makini utaona vitabu vimefungwa chini ya madawati, huku wanaopaswa kufika hapa wakikosa kufika darasani. Kisa na sababu.
Children are not in school due to the impact of hunger, and our children are facing problem in classes because of a lack of food.
Kulingana na Ole Kitamwes, wazazi wengi wamehama kutoka makwao kufuatia kiangazi kinachoshuhudiwa katika kaunti ya Kajiado. Serikali ikisema kuwa kaunti ya Kajiado ndiyo iliyoathirika mno na baa la njaa nchini.
Hali vile ilivyo sasa kule Kajiado, Gavana Lenku na viongozi wote wa Kajiado wamesema wanahitaji magunia karibu 10,000. Vile tunavyoongea, wiki jana tumepeleka vyakula kule na bado tunaendelea kuongeza.
Mbali na Kajiado, ukame pia umeathiri wenyeji wa eneo la Kitinga Mwingi ya Kati. Familia hii ikitueleza kuwa haijakula chochote tangu siku ya Jumamosi walipokula wali. Kuwasili kwa mmoja wa watoto wa boma hili na matunda ya msituni angalau kukiwapa matumaini, tegemeo lao likiwa tu chakula cha msaada.
Hatuna chochote, sisi tunachotanga maji na mamangu, tukienda tukichota maji na watu wanakosa kununua. Sasa serikali nawaomba mtusaidie.
Serikali imesema kuwa imepokea magunia 90,000 ya mchele na kuna magunia milioni 3 katika magala ya serikali ambayo yatapelekwa katika kaunti za Tana River, Kilifi na Taita Taveta kuanzia hapo kesho ili kusaidia familia zilizoathirika. Hii ni pamoja na maji na vyakula vya mifugo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.